Muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu tawi la JKUAT umehimiza wanachama wake kusalia imara na kutokubali vitisho. Haya yanajiri baada ya wahadhiri wa vyuo vikuu nchini kususia kazi na kuwaacha wanafunzi chuoni kwenye njia panda, mgomo huo ukiingia siku yake ya pili hii leo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Daktari Moiga Rugara, viongozi hao wameeleza kuwa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu wanapaswa kuendeleza msimamo wao dhidi ya serikali hadi pale ambapo matakwa yao yatakapoidhinishwa kwa kikamilifu, pamoja na makubaliano ya kurejea kazini almaarufu CBA ya mwaka 2017 hadi 2017 hadi mwaka 2021.
The government at the moment owes us 15-month arrears. The least a university staff is owed here is 200,000. And the highest a university staff is owed here is over 1 million shillings. And the government has audacity to pay 10,000 shillings to people without any budget at the State House. And therefore we are demanding our right.
The government can be able to afford to spend such colossal amount of money every day in name of empowerment. And yet, they are not civil enough to honor a very simple agreement with the university workers, which amounts to about 2.73 billion.
The other day, His Excellency the President was saying he's one of the most learned presidents we have ever had in this country. That is true. He has a doctorate of philosophy in biological sciences. We taught him. We taught him.
Yes.
We taught him good manners. We taught him to pay workers. We taught him to abide by the constitution. Hiyo mlolongo na laini inapigwa pale State House, watu waende wapewe pesa hiyo. Tumefanya nini? Na kutoka hapa tunaendelea na hii mgomo. Kama kuna wanafunzi wako hii university, tunawaomba watulie na wakizidi warudi kwa mama zao na baba zao nyumbani.